Hali ya mshikemshike imetanda katika afisi za kaunti ya Samburu baada ya naibu gavana Julius Leseeto kuamua kubadilisha majukumu yake na kuondoa kazini baadhi ya maafisa wa kaunti.
Jambo ambalo halijawafurahisha maafisa hao ambao wameandika barua kwa vyombo vya habari kusema Leseeto hana mamlaka hayo.
Kuwepo kwa maafisa hao wa polisi waliojihami nje ya afisi za kaunti ya Samburu ni ishara tosha ya mambo kutokuwa sawa. Naibu Gavana Julius Leseeto amebadilisha majukumu ya baadhi ya maafisa wa kaunti hiyo, wakati Gavana Moses Lenolkulal akikabiliwa na mashtaka ya ufisadi na kuzuiwa kuingia ofisini.
I've made some changes through the legal gazette, that is Kenya Gazette of 24th.
Stephen Lekupe ameteuliwa kuwa waziri wa fedha, mipango ya kiuchumi, habari na mawasiliano. Jonathan Leisen wa huduma za matibabu, afya ya umma na usafi. Vincent Lairaman wa elimu, vijana na mafunzo anuai. Dorcas Lakisanyal ni wa mipango na ardhi. Benedict Lentumanai wa kilimo, mifugo na uvuvi, huku Peter Lolmodoni akiwa wa ujenzi, barabara na miundombinu.
We made some promises to the people of Samburu that we are going to give them service, yet no service has ever been delivered to the Samburu people. We cannot just be earning salaries for the sake of enriching our pockets.
Lakini maafisa walioteuliwa wamekaidi uteuzi wao. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, wamesema kuwa kulingana na katiba, naibu gavana hana mamlaka ya kutekeleza mabadiliko hayo. Aidha, maafisa wa kaunti wamesema watasalia katika nyadhifa walizopewa na gavana wa kaunti hiyo licha ya naibu gavana kuonya dhidi ya kukaidi agizo hilo. Nuru Abdul Aziz, NTV.